Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi ili nikueleze vile mambo yalivyo humu nchini, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kabla nitamatishe hii kanda. Naibu wa Rais katika serikali ya Mheshimiwa William Ruto, Profesa Kithure Kindiki ametangaziwa peupe kwamba asionekane kwa serikali. Na katika kanda hii tunaenda kuangazia mengi. Nani amemwambia? Kwa nini? Sababu ni zipi? Kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wale wote ambao mnatazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Na niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupea a like, ukipenda thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Na wale ambao you are already subscribers, nashukuru sana kwa kunipiga jeki, muzidi kubarikiwa pia. Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa humu nchini. Sasa vile kunaonekana viongozi wale ambao wanaongoza taifa letu la Kenya, moto umeonekana kuwakishwa katika uongozi wao. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kabla niendelee tena, naomba msamaha kwa sababu ya kuleta hii kanda kwa njia ya audio, lakini tutaonekana kwa picha baadaye tukifika kwa studio. Sasa Kenya Human Rights Commission, yaani tume ya kutetea haki za kibinadamu, imeweza kutoa tangazo maalum kuomba na kuagiza naibu wa rais katika serikali ya William Ruto, Profesa Kithure Kindiki ajiuzulu mara moja na asionekane katika serikali ya sasa. Kwa nini wanaomba Profesa Kindiki asionekane kwa serikali? Kulingana na tume hii ya kutetea haki za kibinadamu, inaweza kudai kwamba Profesa Kithure Kindiki wakati alikuwa waziri katika Wizara ya Usalama wa Ndani humo nchini kabla ya kupandishwa cheo na kuwa naibu rais, wakati alikuwa katika mahojiano Assembly Security Committee, wakati alikuwa kule alijustify kwamba the use of excessive force of police against unarmed protesters. Kulikuwa na maandamano ya vijana wa Gen Z ambao walikuwa wanalalamikia mswada wa hela 2024-2025. Inadaiwa kwamba wakati alikuwa waziri wa usalama wa ndani, kulingana na tume hii ya haki za binadamu, watu ama vijana ni wengi ambao hawajulikani walikokwenda baada ya kudaiwa kutekwa nyara na hadi sasa hawajulikani waliko. Tume hii imesema ya kwamba hii imetosha kwamba Kindiki hastahili kukaa afisini kama naibu rais, ila tu ajiondoe mara moja. Na tume hii imeweza kuagiza tena wabunge wengi sana wakaweze kujiuzulu na mawaziri. Before I put it into perspective, nataka kuzungumzia mambo ya Profesa Kindiki. Kwa kusema ukweli halisi, Kenya inaongozwa na sheria.
Kenya inaongozwa na katiba iliyopitishwa na Wakenya. Wakati mtu amepatikana na kosa, anafikishwa mahakamani na kushtakiwa. Ripoti ile ambayo ipo kwa sasa hivi katika tume mbalimbali ambazo ni za kutetea haki za kibinadamu, kuna baadhi ya vijana waliopotea hawajulikani waliko. Tuachane na wale ambao walitekwa nyara mwezi wa Disemba mwaka jana wakati wa maandamano kulalamikia mswada wa pesa 2024-2025. Kuna baadhi ya vijana hawajulikani waliko hadi sasa na familia zao zinaendelea kulia. Hii inachangia Kindiki wakati alikuwa waziri wa usalama wa ndani kuombwa na tume hii kujiuzulu kwa sababu hayo yalitendeka chini ya usimamizi wake kama waziri wa usalama wa ndani. But is it possible for Professor Kindiki to resign? The answer is no. Why? Wakati mtu amepandishwa cheo, ametolewa kwa cheo kile ambacho kinadaiwa kufanya makosa, hawezi kuona umuhimu wa kujiuzulu, hawezi kuona moto ule ambao unawakishwa kwa kiti kile ambacho alikuwa anaongozwa wakati huo. Kumaanisha Kindiki kujiuzulu vile anaambiwa na tume hii ya kutetea haki za kibinadamu inakuwa ngumu kidogo, lakini wameomba ajiuzulu. Wengine ambao wanadaiwa ama kuagizwa wajiuzulu ni kiongozi wa walio wengi Kimani Ichung'wah. Wakati wa mazishi ya mamake Wetangula ambaye ni spika wa bunge la kitaifa, Ichung'wah aliweza kusimama peupe hadharani mchana akasema ya kwamba watu wanaji abduct, yaani watu wanajiteka nyara jambo ambalo limeleta hisia mbalimbali humu nchini, na watu wanauliza inawezekanaje mtu aji abduct, ajiue, ajirushe kwa barabara? Hayo yote ni maswali. Ichung'wah ameomba akaweze kujiuzulu pia. Amason Kingi ambaye ni spika wa bunge la Seneti naye ameweza kuagizwa ajiuzulu kwa sababu alifanya kosa kwa sababu ya kuunga mkono mambo ya utekaji nyara. Inadaiwa kwamba kuna wakati Amason Kingi ambaye ni spika wa bunge la Seneti alisimama akasema ya kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Yaani wale ambao wameonekana kuikosoa serikali kama tabia yao haikuwa mzuri kutoka kwa wazazi wao watafunzwa na ulimwengu wakati visa vya utekaji nyara vinaendelea humu nchini. William Kamket, mbunge wa Tiaty, tume hii nayo imemwomba akaweze kujiuzulu kwa sababu naye aliweza kusimama na kusema kwamba rais, tunataka sheria ifuatwe ndio, lakini fungia watu. Wakati walikuwa kule Elgeyo Marakwet siku ya Jumapili, aliweza kutoa matamshi ambayo si ya kufurahisha na akasema kwamba ikiwezekana Wakenya wakicheza, Ruto ataongoza zaidi ya miaka 20. Oscar Sudi ambaye ni mbunge wa Kapseret naye ameagizwa kujiuzulu kwa sababu naye kuna matamshi aliyoyatumia kwa hafla hiyo hiyo ya Kamket. Walikuwa katika maombi ya interdenominational church prayer ilikuwa kule katika eneo la Elgeyo Marakwet, naye Sudi aliweza kusimama akakiri kwamba angekabidhiwa nafasi ya kuwa waziri katika wizara ya usalama wa ndani kwa siku 3, ujinga wa vijana ungeisha humu nchini. Sasa haya yote ndiyo yamechangia tume hii ya Human Rights Commission kuomba viongozi hawa wote ambao wako serikalini wajiondoe. Wengine ambao wameagizwa kujiondoa ni John Waluke ambaye ni mbunge na wengine kwa sababu ya kuonekana kuunga mkono mambo ya utekaji nyara humu nchini. Ikumbukwe kwamba tuko katika nyakati za utekaji nyara. Kuna vijana sita ambao walidaiwa kutekwa nyara mwezi jana wa Disemba mwaka 2020 Na nne. Lakini baada ya tisho kubwa la maandamano humu nchini, maandamano ambayo yalipangwa kufanyika siku ya Jumatatu katika sehemu mbalimbali, yaliweza kusababisha vijana watano kuachiliwa huru kufikia sasa na wamefika katika familia zao. Lakini maandamano hayo yaliweza kufanywa na akina mama ambao walikuwa wamevalia gunia na kuomba mambo ya utekaji nyara kufikishwa mwisho. Lakini kuna yale ambayo yanaendelea humu nchini, lakini sheria tunaomba iweze kufuatiliwa kila wakati. Ilikuwa siku ya furaha siku ya Jumatatu, wakati vijana wale ambao wanadaiwa kutekwa nyara, wakati waliachiliwa na kukutana na familia zao, mbwembwe za aina yake, furaha mbwito mbwito zilionekana, kwa sababu tuliona kina Bill Mwangi akiachiliwa, Bull Kibet ndiye aliachiliwa baadaye jioni siku ya Jumatatu aliweza kuonekana na wengine. Mwingine akapatikana kule Machakos, Kitale, Nairobi CBD, Embu, Vihiga, lakini kuna mmoja Mbisi ambaye hajapatikana kufikia sasa. Lakini nauliza swali, je, unaunga mkono viongozi hawa ambao tume hii ya kutetea haki za kibinadamu wanaomba waweze kujiuzulu? Wewe unaunga mkono viongozi hawa kujiuzulu na kujitoa katika uongozi? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Niko na ombi moja, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa OMOKENYA TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zozote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa OMOKENYA TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Please usisahau kutupia like, ukipenda thumbs up. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.